Akairudisha na mashine, anafunga goli mchezaji mkubwa. Kikubwa anatakiwa Simba mchezaji mkubwa akaamua matokeo ya ile mechi, kwa sababu wachezaji wa Simba, mchezaji mkubwa yoyote anakuambia you can't say over until it's over.
Mchezaji
Huwezi kusema imeisha mpaka imefanya nini, iishe. Ndo akaamua matokeo, umeelewa bwana? Alafu timu kubwa yoyote, umeelewa? Timu kubwa lazima ucheze kikubwa kubwa, sifa ya timu kubwa, sawa, lazima upendelewe kidogo na marefu.
ambao tumeona Ulaya wanacheza dakika za mwishoni.
Watu wanafanya hayo mambo. Mimi nakumbuka 98 Manchester na nilikuwa na Bayern Munich.
Jamani, huu mfano nimeongea na shabiki wa Simba leo, kanitolea huu mfano.
Umeelewa? Sisi watu wa mpira tuna memory nyingi. 98 Manchester na nani? Umeelewa, na Bayern Munich. Sawa eh? Mechi ile ilikuwa ishaisha, mechi inafanyika Italy, San Siro Italy. Mechi ilikuwa ishafanya nini? Ishaisha. Dakika ya 89. Sawa eh? Mwalimu wa Manchester anainuka, Ferguson. Anamuinua Teddy Sheringham, anaingiza, anamtoa Dwight Yorke, anamtoa na Cole, anaingiza Teddy Sheringham, anamuingiza na Ole Gunnar Solskjaer. Wanaingia wale wamba, wanaenda wanabadilisha matokeo. Umeelewa? Watu wanashinda, wanachukua kikombe tena kwenye kombe la UEFA. Sasa wewe hiyo Singida pale. Ina maana hii ni timu kubwa, wachezaji wakubwa ndio wanaenda kuamua matokeo. Simba na Wydad. Simba kafungwaje kule?
Dakika za mwisho.
Wachezaji wa Simba wanajua mechi ishafanya nini? Ishaisha. Dakika tatu zimeongezwa, zishafanya nini? Zishaisha. Yanga walishangilia hichi. Ndio maana wanaambiwa comes around goes around. Siku zile wakati sisi tunafanyiwa kitendo kama kile, wao walishangilia. Tulifungwa sisi na Wydad Casablanca. Dakika 94 mpira ushaisha, inapatikana faulo, refa baada ya malize mpira, kaamuru faulo ipigwe, dakika 95 sisi tunafungwa. Yanga alishangilia. Lakini leo hichi kitendo kinakuja vice versa, kinatokea kwa Simba, kinawapa advantage Simba. Yanga anachukia. Anayechukia hapa Yanga, mimi nashangaa. Sisi tumecheza na Warangi, tumecheza na Wanyaturu na watu wa nini wa Dodoma, Wagogo. Ndio wenye timu yao Singida hii.
Sasa na wasi wa kuliko sababu
Sasa wao inawahusu nini? Wao Wazalamu na Wandengereko.
sasa pilipili inakuwashia wewe, pilipili isiyokuwasha inakuumiza.
Inakuumiza nini? Pilipili kala mwingine yani. Mwache atafute sukari mwenyewe apoze yale machungu ya pilipili. Wewe ndio unatafuta sukari unalambalamba ya nini? Wewe ushasema mashindano mabaya. Tuachie sisi tunaona mashindano mazuri tuendelee. Yaani fainali ya leo inawauma vibaya. Yaani leo mpaka wametafuta waganga wamepelekwa kule.
Teseka.
Umeelewa eh? Ili Simba afungwe. Hawana la.
Ni wapi?
Wapi hawana la. Yaani kule walikuwa timu tatu, walikuwa Yanga, walikuwa Singida na Azam. Wote lengo lao Simba asichukue ile kombe. Wote wametolewa wameshindwa. Sasa hivi wanaomba dua, umeelewa bwana? Wanaomba dua Simba afanye nini? Afungwe fainali leo. Wamemtuma Mlandege. Lakini kitakachomkuta Mlandege leo hawatuamini. Yule Benchika huwa mwalimu ambaye lazima amalize mashindano, na akimaliza mashindano hajawahi kufeli. Sijawahi kuona fainali Benchika kacheza kafeli. Si fainali ya shirikisho sikacheza na Yanga kafeli, sikaja kamtia Yanga 2-1 hapa hapa. Kenda kule Yanga kapata kigoli cha penalti, bingwa nani? Si Benchika na timu yake ya Usma. Kaenda Usma bingwa wa shirikisho anakutana bingwa klabu bingwa kwenye Super Cup National League. National League kafungwa na Benchika. Hajawahi kufeli fainali Benchika. Kwa mimi naiona fainali ya leo sio kwamba timu zimekutana pale mbele kwa FC. Wale APR ni uzembe wa wenyewe. Kama mlinyongwa huku, si mmepewa mikojo ya penalti, nendeni mkapige penalti. Kwa nini wasipige penalti? Si wamekosa wenyewe. Kwa hiyo pale hawalaumiwi Mlandege. Mlandege ameingia vizuri tu. Makosa ya mwamuzi ni makosa ya kibinadamu. Na ndio maana zimewekwa VAR. Kwani VAR zimewekwa za nini? Sikutokana na makosa yanayofanyika na nani? Na bado Ulaya, yani kuna VAR Ulaya, lakini bado makosa yaendelee kufanya nini? Yaendelee kuisha. Juzi Liverpool na Arsenal, mechi ya ligi ile 1-1, Liverpool kapata penalti kabisa, mchezaji kaukita mpira na mkono. Refa anaambiwa nenda kwenye VAR, wachezaji wa Liverpool wamemzonga, lakini amekataa. Yeye ameamua mpira uendelee. Kwa ni vitu vya kawaida. Yanga na Azam msimu wa mwaka jana, mpira umetoka, Lomalisa anautoa nje, anaupiga cross ndani, Faisali anafungwa, anafunga. Mbona si hatukupiga kelele? Yanga na Geita, faulo imefanyika nje ya box ya 18.
Nani, I mean, Saido sijui anashinda.
Umeelewa? Mwebeni Bernard Morrison nje ya 18. Lakini mwisho wa siku imeenda kuwekwa wapi? Imeenda kuwekwa ndani ya penalti. Bernard Morrison anafunga goli hilo hilo, Geita anapoteza pointi 3.
Kwa hiyo hao wakifanyiwa wao it's okay, ila wakifanyiwa watu wengine leo inawauma. Ndio maana leo anatangaza, unajua hii finali washaikosa. Hii finali walitegemea wao ndo watafanya nini? Watacheza, lakini mwisho wa siku finali anacheza Simba na nani? Na Mlandege. Ndio maana inawapain. Sawa? Na itawauma sana.
Bado.
Bado wataumia sana. So hii wataumia mpaka finali ya klabu bingwa. Wakati tunaenda kuendelea huko mwezi wa
Ah, JB naomba uniache. JB naomba uniache. Kwa wewe unacheza finali wewe. Ya klabu
sisi tunacheza finali ya sasa mimi nina Benchika nicheze vipi finali? Mimi nina Benchika bwana wewe. Yaani Benchika lazima amalize. Yaani mashindano lolote analocheza Benchika lazima amalize.
mpaka finali.
Mpaka finali lazima afike. Umeelewa? Huyu ndo Benchika, alafu ni mwalimu wa mataji, ni mwalimu wa makombe. Na mahitaji anayotaka analetewa. Si huyu kataka namba 6 mkabaji kaletewa Bakari Salim, mchezaji katolewa Saudi Arabia huko. Mchezaji kakabana na Ronaldo kaletewa US Monastir, kaletewa bwana huyo hapo. Sasa tunashindwaje kufika finali? Sisi tunafika finali. Kocha ni mkubwa, ana mbinu nyingi. Wachezaji wa Simba ni wakubwa. Hivyo wewe dalili zote hujaziona za finali. Kwani dalili ya mvua nini? Si mawingu. Dalili ya kwanza tumecheza na National Al Ahly, timu namba 1 barani Afrika, bingwa mtetezi wa klabu bingwa. Hapa 2-2 kule 1-1. Tena National ndo anatafuta sare na Simba. Sasa sisi tuna nani mwingine anaweza kutusumbua? Timu namba 2 barani Afrika, Wydad Casablanca. 1-0 kwake, hapa anakuja anachezea 2-2. Hivi kwenye mtoano wa Wydad yumo? Yumo. Sikatolewa. Yeye katufunga moja tena goli lenyewe la uzurumishi la refa. Tumekuja hapa 2-2 magoli ya Onana. Tukiweka kwenye mtoano wa Wydad hapa nje, nani aliyebaki? Hakuna aliyebaki. Yaani namba 1 na namba 2 wote tumecheza nao msimu huu. Hatubahatishi sisi. Kwa hiyo sio timu ya kubahatisha, na sare yenyewe sio hapa. Sare Cairo. Yaani Simba inaenda Cairo, inamtangulia goli National. National ndo anaitafuta sare nyumbani kwake. Wewe uogope. Alafu leo sasa ile alikuwa Robertinho, sasa hivi amekuja nani?
Chika.
Chika. Benchika ndo kaja kumaliza mzizi. Wydad atufunga 1-0 ya uzurumishi, ile ngoma ilikuwa sare, mechi ishaisha. Refa kaongeza dakika zake za ziada. Tunakuja hapa anamtia 2-0. Alafu na mimi nisicheze finali. Simba inaenda finali.
Ona, tuache sasa ushabiki kidogo, tuongee mpira. Yanga mtani wako kapeleka kikosi.
Zani mzuri ambao unaipelekea timu imejengeka. Simba angalia kundi lake, wale watu waliokuwa kwenye kundi la Simba wote. Yanga kafanya mipango awekwe kwenye kundi ambalo halina tija jepesi. Simba amekaa kwenye kundi ambalo gumu, wote wale wako kwenye mashindano ya CAF. Singida akacheza shirikisho, JKU kacheza shirikisho, alafu ukija APR akacheza klabu bingwa na Simba klabu bingwa. Umeona ile kundi? Na nilikuwa nawaambia ili kundi ndio litakalotoa nini? Bingwa. Huyu Mlandege asingefanya ujanja ujanja hapo. Usingetumika ujanja ujanja. APR alikuwa ndo acheze finali na nani? Na Simba. Na maana wana finali wangetokea kwenye kundi la nini? Kundi la Simba lilikuwa gumu. Simba amepata kipimo sahihi. Lakini kundi la Yanga unapomchukua Jamus daraja ya pili, alafu ligi imesimama Sudan Kusini. Ukimchukua huyu nani? Jamhuri anashika nafasi ya mwisho kwenye ligi yao Zanzibar. Ukimchukua yule KVZ ndio anashika nafasi ya 4 kwenye ligi ya nini? Ya Zanzibar. Yanga yeye peke yake ndio mkubwa, yuko klabu bingwa. Kwa hiyo ndio maana huku Yanga kupata nini? Ushindani mkubwa. Lakini kwa timu ya Yanga angeingizwa kwenye kundi la Simba huko, angechezea kichapo hicho, hata irobo yenyewe asingefika. Umeelewa?
La ziada.
Kwa hiyo fainali ya leo mimi naiona fainali inaenda kuwa fainali kubwa, fainali ngumu, kwa sababu fainali ni fainali, ni fainali nzuri itakayovutia. Hatumdharau Mlandege. Mlandege sisi tutamchukulia kama mkubwa mwenzetu. Ukitaka kumpiga mtoto mchukulie kama mkubwa mwenzio, ndio utampatia kipigo chake. Lakini ukimchukulia huyu mtoto unamgonga gonga tu hivi, anaweza akakupatia wewe akakutia ngumi ya mbavu chali. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tunaashumu kama tunaenda kucheza na nani? Na National Al Ahly leo. Kwa sababu Benchika hadharau mashindano, kombe lolote. Yeye kashakwambia mimi hata uanzishe kombe la nyenyele, ili mradi liitwe kombe tu, haya mashindano mimi nakuja, I'm going to compete. Huu ni Mr. nani? Mr. Benchika. Umeelewa? Kwa hiyo moja kwa moja leo naiona Simba tunaenda kuchukua taji letu la pili. Kwa hiyo hakuna taji tutakaoliacha. Ngao ya hisani tumeramba. Hili nalo tumeramba, na sio Simba kubwa tu. Simba ya wanawake nao ngao ya hisani wamelamba. Na ingekuwa mapinduzi ya wanawake nao tungelamba. Ukija under 20 nayo ngao ya hisani tumelamba. Yaani sisi hatuna mzaa, hatuna utani mwaka huu. Mwaka huu kila kikombe tunabeba, mpaka klabu bingwa tunaenda kuibeba mwaka huu.
Nikushukuru sana.
Thanks a lot.